Sheet 5 mfululizo.
Asijitetee jamani.
Sio tano za kurundika, 5 mfululizo. Kwa hiyo ili ale hela yangu ilibidi jana acheze apate clean sheet ziwe mfululizo.
Asijitetee.
Lakini kwa sababu hajacheza na mimi ni mtu muungwana, ahadi yangu naibadilisha, narudi kwenye ahadi yake. Tupate clean sheet 10 sasa ili apate milioni 2. Hizi 10 sasa ndo za kurundika. Msimu huu akifikisha clean sheet 10, hata kama akacheza leo mechi 4, mechi ngapi 10, zikifika 10 tu anapata milioni 2 kutoka kwangu, na hiyo itakuwa ni hafla ya taifa, wananchi tamchangia, atapata kibunda zaidi. Lakini msingi wa leo ni hawa ndugu zetu wamekuja hapa kumsupport Clement Mzize kwa biashara ambayo wanaifanya, akiwepo captain hapa wa timu, akiwepo goalkeeper wetu, watu ambao wanacheza nao mara nyingi kwenye pitch. Ni jambo zuri kwa taasisi yetu, maana si viongozi tumeita wanachama kuja kumsupport Mzize, lakini ukiona wachezaji wenyewe wamehamasika, wamekuja kusapotiana wenyewe, maana si hatujawaita hawa waamna, tulimpigia simu ni wenyewe mahaba yao, wakaona kama wanayanga wanakwenda kumsupport Mzize, sisi ambaye tunacheza naye kila siku lazima pia twende tukamsupport. Ameanza kuja hapa Aziz Ki mwanzo, sasa hivi amekuja wawili na wataendelea kuingia wengi siku ya leo mpaka jua itakapozama kuhakikisha wanamsupport ndugu yao. Kwa hiyo kwa haraka haraka, na hii haina maswali ndugu zangu, sio interview hii. Hii sio interview. Ataongea captain kidogo kwa niaba ya Mshery hapa, tamzungumzia na Mzize kidogo na nini, alafu tutamaliza. Hamna interview hapa. Sijui jana ilikuwaje, close zile hamna. It's business, ndio bwana. Lengo hapa tum promote Mzize biashara yake, kwa to stick hapa. Karibu captain.
Asante sana bwana.
Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzetu tumekuja kumsupport mchezaji mwenzetu Bwana Clement kwa sababu ni jambo zuri ambalo amelifanya na ni kijana mpambanaji, lakini ukiachana na hivyo pia ni mtu ambaye pia naye anapenda kusupport wenzie, kwa sababu hata sisi wenyewe huwaga tuna mambo yetu na amekuwa ni mtu wa kujitolea kwa asilimia 100 kutusapoti. Kwa hiyo na sisi tukaona hatuna iana, wacha tumsupport ndugu yetu kwa sababu ni biashara yake na ana ndoto zake pia. Kwa hiyo mimi ningependa tu pia kuwaomba wananchi pia waendelee kumsupport ndugu yetu kwa sababu hii pia ni kazi yake, ukiachana na mpira, lakini ni biashara zake za nje. Kwa hiyo ni jambo zuri kuweza kumpa support ndugu yangu. Sisi tumekuja kukusupport na tunaamini tutaendelea kusupport katika kila hatua na tutafika tunapotaka kufika ndugu yangu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Karibu sana.
Pamoja sana.
Ushachagua?
Mapema mimi naendelea kuchagua nimo.
Bado zipo nyingi sana, bado hujamaliza.
Za kutosha.
Bado hujamaliza.
Sasa subiri watu wengine wapungue pungue na nini.
Ashakuwakilisha, au unataka kuongea kidogo?
Mapema akashawakilisha.
Ongea kidogo. Sasa niambie tu hapa.
Ongea kipa hapo.
Ongea kidogo, ongea kidogo kitu.
Sasa hiyo sio ndoke nayo kaka.
Nataka kuondoka. Hii haiuzwi hiyo.
Au una kitambaa cha ukapteni hichi.
Vikoti fulani wewe nimeviona leo hatari.
Ndio hivyo moja hapo hii hapa.
Vikali sana. Yeah. Tumefurahi kama wachezaji kuwepo hapa na pia tunafurahi kwa nyinyi kuwepo hapa, ni jambo zuri. Clement mchezaji wa Yanga na ni mchezaji pia wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ili swala mashabiki wa Yanga ni swala la kitaifa kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo wananchi wote mnakaribishwa kuja kusupport hichi ambacho Clement anakifanya. Sisi tumefika hapa na tunazidi kumsupport mpaka mambo yazidi kuwa mazuri zaidi. Asanteni.